Hapa studio tumepata mgeni ambaye ni Catherine Alphonce Mwakasege. Huyu ni binti mwanafunzi bora wa kitaifa wa masomo ya sayansi, ameshika nafasi ya kwanza katika watoto wasichana. Catherine, umepokea namna gani matokeo haya?
Nashukuru Mungu kwa kweli, sikutegemea, ni mipango ya Mungu na nashukuru sana.
Hukutegemea, maana yake hukusoma sana.
Hapana, nilijiamini kwamba nitafanya makubwa, lakini TO ni hatua kubwa sana, namshukuru Mungu.
Ilikushangaza au uliona sawa tu?
Ilinishangaza kidogo.
Ulipokeaje hayo matokeo?
Nilipokea kwa furaha asubuhi, niliambiwa na marafiki zangu, umekuwa wa kwanza kitaifa. Kwa namshukuru Mungu sana.
Wazazi wamesemaje? Maana bahati mbaya hapo umekuja na mama lakini hajapata fursa ya kuonekana kwenye television, lakini amekwambia kitu gani mama?
Nimefurahi sana. Ananiambia amefurahi. Yaani ni furaha kubwa kwake, sijawahi kumuona akifurahi hivyo kwa kweli. Yeah.
Sawa, unaweza ukatudokezea kidogo siri ya hayo mafanikio ni nini?
Cha kwanza kabisa ni Mungu, kwa kweli sala imeniongoza mwanzo hadi mwisho. Pia nilisali mwenyewe pamoja na darasa langu. Chengine ni ile mshiko anakupa mzazi, anakuongoza, ujiamini, fanya hiki, fanya kile. Pia nashukuru sana shule yangu pamoja na darasa langu. Vile yani tulipigana na walimu step by step wanatuelekeza. Ushirikiano na marafiki zangu pia, unalala na kuamsha, amka, muda wa kusoma hivyo. Yeah, tulilelewa vizuri na shule, nashukuru Mungu kiroho. Tukawa na juhudi wote, tumefanikiwa wote.
Ukiangalia hali ya dunia ilivyo sasa hivi, unasema kitu gani kwa wasichana kama hivi?
Yeah.
Jana hapa tulimuuliza, tulimhoji, ulisikia kuna interview, kuna operation ilifanywa na madaktari wengi kutenganisha watoto pacha, eh?
Yeah, walioungana, yes.
Ulisikia eh?
Yeah.
Mojawapo ya madaktari kwa msichana mdogo hivi, sio mtoto msichana, lakini ana umri huko chini ya miaka 30. Ukiona kama vile unajipima naye, unahisi kama unatamani ufanye kitu kama namna ile, sio?
Yeah, ni motivation kubwa sana kwangu sababu nafurahi kuona watu wadogo wakifanikiwa kwa njia ambayo na mimi napenda kufanikiwa. Na mimi napenda kuwa daktari, lakini mambo ya moyo.
Wewe unataka kuwa nani? Kutibu moyo.
Yeah.
Kuna kitu kimekusukuma utibu moyo na sio vitu vingine.
Ndio.
Ni nini?
Naona unajua magonjwa ya moyo ni magonjwa yanayotesa watu kwa muda mrefu, inabidi wapate matibabu nchi ya nje. Wakati tupo watu ambayo nchi ikitupigania, tukasomeshwa, tuna uwezo, tukasaidia hapa hapa, hamna. Mwingine hana uwezo, tunaweza tukasaidia akatibiwa hapa hapa, sio lazima kwenda huko India wapi. Wakati we are people who are capable kuwasaidia hapa hapa Tanzania.
Safi. Siku hizi kuna mambo nikudokeze tu, kuna mambo ya kwenda JKT tena imerudi hile. Unajua hiyo?
Ndio.
Umejipangaje?
Muda nilichaguliwa, lakini nilikuwa na changamoto ya kiafya kidogo. Yeah.
Kwa hiyo imekaa pembeni hiyo.
Bado napona. Siko vizuri kabisa.
Unawaambia nini wanafunzi walio nyuma yako, wale wako form 5 sasa mwezi Septemba nafikiri baada ya sensa wanaingia tena shuleni kwenda kumaliza mwaka kwenda form 6, na wale wa form 4 watakaofanya mtihani pia mwezi Novemba, unawaambia kitu gani?
Naambia wapigane, wajiamini. Yaani kikubwa ni kujiamini kwamba nao utaweza. Wapo wengi wenye akili zaidi, unaona kabisa ana uwezo, lakini ukijiamini, when you believe in yourself kwamba unaweza, ukamweka Mungu mbele, you make it. Once you give up, yes.
Nakushukuru sana. Asante.
Thank you.